Niko na Tekla ambaye basi atatujuza mambo mengi sana kuhusiana na sanaa ya uigizaji, hasa ni mimi naamini unafanya kwa muda mrefu, lakini pia kuna hizi nini za muda mfupi za kusubiri, kwa hiyo utatujuza zaidi. Karibu sana. Na basi msikilizaji anatamani kujua Tekla katoka wapi na sanaa yake ya uigizaji ilianza wapi. Karibu.
Anaitwa Tekla Adolf. Mimi ni mwigizaji.
Ndio.
Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana na nimesomea Bachelor of Arts in Film and Television Studies.
Mhm. Mm.
Ni mambo ya film production na television production kwa ujumla, sio tu kuigiza, mbele na nyuma ya kamera.
Okay. Mm.
Na nimeanza kuigiza sasa hivi na miaka 3 kwa sababu nimeanza kuigiza tangu niko chuo.
Okay. Na inaonekana watu waliopita huko vyuoni wanakuwaga na michangamka sana. Utakuta umejichanganya huku, kajichanganya huku, kaenda huku. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana. Okay, wewe safari yako ya kuigiza toka umeanza kuigiza, ni vitu gani hasa ambavyo wewe mwenyewe uliviona hapo ukasema bwana, mimi naenda na kuigiza?
Kwa kweli mimi kilichonifanya niwe napenda kuigiza ni kwa sababu kwanza napenda kuwa mbele ya kamera, napenda kujiona, napenda urembo.
Mhm. Mm. Yeah. Mhm.
Pili, TikTok I mean, ndo ilionifanya, iliyoni boost mimi kufanya videos. Kwa hiyo through kuigiza zile sauti from TikTok nikajua kumbe naweza, kwa sababu nilikuwa na mimic zile sounds from TikTok, hasa za filamu, za comedy or songs.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza nione kama najua kucram na najua kuishi ndani ya ile sound, nikajiona naweza.
Ndio.
Kwa hiyo nikiachana na kusomea, hata before kusomea nilikuwa najiona kabisa nina kitu kwenye swala la sanaa.
Mm. Mhm.
Yaani kwa hiyo hapa nilivyoenda chuo nikawa naongezewa knowledge, ila sio kwamba nilienda mtupu.
Mm.
Ndio maana inakuwa rahisi kwangu na nafanya kitu ambacho nakipenda. Ni kuigiza, it's not just a work, but I can say it's also a talent and it's something that I love.
Okay. Kwa hiyo hapo tofauti na uigizaji Tekla tungemuona wapi?
Okay, mimi ni dancer.
Tekla na dansi. Mimi wala kwenye kudansi kama vile
Yeah. Mtu akiniona hivi ananiona mimi mnene, ananiona labda
Ne.
Yeah, mzito fulani hivi, yeah.
mzito. Mimi bwana nilianzaga kudance kabla kuigiza.
Mm.
Kwa sababu nilianza tangu mtoto huko kucheza cheza tu uongo na kweli ile disco toto nini.
Ndio.
Mm.
Shule kwenye graduation vile ndo nikawa naongoza.
Mm.
Twende sekondari pale nikawa na crew yangu ya dancing hivyo hivyo.
Mm.
Kuja chuo huku ndo nikasema ngoja niingie kwenye dance classes.
Ndio.
Nikaanza kuingia kwenye vikundi kundi vile ambavyo nilikuwa naviona nikiwa nyumbani, naviona kwenye TV.
Mm. Okay.
Nikasema ngoja sasa niende nikashirikiane nao, hao wanaitwa kina Tiza, kina Zagotora nini, hao ndo wakanifundisha sasa ile kweli kweli.
Eh.
Then I started doing it as a work, not only a talent. Lakini sasa hivi nikapause kidogo kwenye swala la dancing kwa sababu nilitaka ni stay kwenye swala moja ambalo ndio lilikuwa filamu.
Mhm. Mm. Mm.
Na ukiachana na filamu na dancing, I also do brand influencing as being a model of a certain brand.
Mhm. Mm.
Hapo naongelea kwenye matangazo. Yaani nafanya matangazo na nishafanya kwa mfano la Serengeti, Serengeti Lite,
Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
nimefanya la Airtel, nimefanya la Halotel, nafanya nywele Lucentia Wigs, saluni.
Mm. Mm. Okay. Kote huko ulikopitia, umewahi naomba tu kujua, umewahi kutopewa labda ile haki yako ya malipo au hata kulipwa kwa sababu wewe ni mwanamke, yani bana, au tu kupunguziwa kale ulikuwa unatakiwa kupewa 50,000 ukapewa 20,000 kwa sababu wewe ni mwanamke. Imewahi kutokea hiyo?
Hicho kitu kipo, kusema ukweli.
Mm.
Mm.
Swala la udalali
Yeah.
Mhm.
kwenye kazi, haswa ukiwa unaitwa na wanaitwaje?
Udalali kwenye kazi ya sanaa.
Managers, I mean cast managers.
Mm.
Ehe, hao wakiwa wanakuita hao, jiandaa tu kupunguziwa hela.
Aha. Mm.
Actually, huwezi jua wewe, hautaweza kujua hela yako kamili ilikuwa shilingi ngapi kwa sababu oh, yes ndo amekuita.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo atakao kutajia, kwa mfano kutajia laki.
Ndio.
We una shida na hela utaenda tu, lakini unakuta we ilikuwa ni 200,000 au 150,000.
Eh, yeah, kala laki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ile ameshaikata yeye.
Mm.
Mm.
Yaani hicho kitu kinajulikana kwa sababu yeye ndo kazi yake.
Kweli.
Yeye atapata wapi hela?
Mhm.
Hela anayopata casting manager ni kupitia nia anaowaita atawakata.
Mm.
Ndio.
Lakini sasa afadhali hivyo usijue kabisa ile hela ambayo ulikuwa umeshaekewa kuliko ujue alafu akupe half.
Mm.
Kwa mfano hicho kitu kisha kunitokea.
Ndio. Mm.
Sio kwenye filamu, hicho kinitokea kwenye music video bwana.
Ndio.
Mm.
Mambo ya video vixen.
Aha. Nilijifanya video vixen nikaenda.
Eh.
Tukaambiwa kabisa na kitu kizuri sikuwa model peke yangu, tulikuwa models wengi wadada.
Mm.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo wote si tunaongea.
Yeah.
Kuna mmoja alishadokezewa bei yetu.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa tunajua akilini ni shilingi fulani.
Ndio.
Tukaambiwa kushoot siku moja.
Mm.
Tukashangaa siku zimefika 3.
Mnaingia location.
Kwa bei ile ile, mnashuti kwa bei ile ile.
So tunaingia, yani tupo, yani hatujaondoka, tunakesha.
Eh.
Yani umeanza asubuhi ukafika mpaka usiku, nikashuti.
Mm.
Kesho yake tena mpo. Mimi sasa ikabidi niseme jamani, tumbo linaniuma, naomba niondoke.
Mhm.
Yani hapo nilichoka.
Mm.
Kwa sababu mlishatuahidi one day.
Yep.
Alafu hiyo hela nikiitazama.
Mhm.
Kwanza hata kama tuja sign contract, tunaanza kazi nazo zinakuwa tu za haraka haraka, hamna contract.
Mm.
Nikasema jamani, mimi hiyo hela naombeni mnitumie.
Ndio.
Sawa.
Sasa nilisema naumwa. Wakaniruhusu kwa kuumwa, lakini walikuwa wananikatalia katalia.
Mm.
Waliponiruhusu, kuja siku nyingine huko nikawapa kama siku 2 hivi nione watanitumia wenyewe, hawajanitumia.
Mm.
Kumuuliza modo mwenzangu huko vipi kazi imemaliza? Tulimaliza ile ile siku ulioondoka jioni. Ah, sawa.
Ndio. Mhm. Pesa.
Mmeshalipwa?
Mm.
Mmelipwa shilingi ngapi? Akanitajia ile ile full. Kwani wewe bado?
Eh.
Nikamwambia mimi bado. Mwambie yule manager sijui nani. Fresh. Nikamwambia manager. Manager kivulana tu.
Mm.
Yaani mvulana tu. Hela vipi?
Eh.
Ah, wewe uliondoka mapema. Naomba hela. Akanitumia nusu.
Mm.
Nusu? Kweli why nusu?
Mm.
Ah, ongea na director.
Director akupe maelekezo.
Director ndo anajua. Ha? Nampigia director ananiambia, mbona manager tumempa hela full? Unaona? Wanarushiana mipira.
Mm.
Kuja mwisho wa siku kujua kumbe yule hicho kivulana sasa ndo casting manager. Kumbe ndo ame nini? Amekata hela yangu half. Jamani half. Bora hata angechukua robo.
Eh, kwa sababu uliondoka.
Ehe, afa anasingizia director ndo kampa hiyo. Kitu ambacho nilijua ni kwamba director alini add call.
Okay.
Akawa anaongea naye, anambia wewe si tulikupa hela, mbona hujampa dada watu? Ah, sasa unajua mimi nilikuwa na shida sijui, afu mimi nasikia.
Mm. Sawa sawa.
Mm.
Jina lake naliweka kwenye mabano ila hicho kitu kipo.
Sawa. Sasa mimi nipende kujua kitu kimoja.
Hiyo ni nzuri sana.
Unajua kwenye hizi final production za music na nini umejichanganya, haujajiweka specific sehemu moja. Mikakati gani ambayo umejiwekea au limiti gani ambazo wewe binafsi umejiwekea kwamba mimi hata kama nafanya kazi naenda kikazi sehemu fulani, mimi mikakati yangu ni hii na hii. Kwa mfano ili swali lisiwe gumu, mfano kwamba mimi mikakati yangu, kazi yangu nyingi yani zisije zikaleta violence kwenye mimi binafsi, kijenda au kinini, si umenielewa hapo?
Vitu nilivyojiwekea vya kuzingatia kabla sijaenda kwenye kazi fulani.
Mm.
Hiyo it's not only to music videos, hata kwenye filamu na kazi zingine zote ninazoitwa.
Sawa.
Kwanza naangalia je, naangalia kwanza haiba, I mean kwanza naangalia content inasema nini, natakiwa niwe nani, nivaeje.
Mm. Mm.
Mm.
Kuna mavazi siwezi kuvaa yakizidi sana utupu, siwezi kuvaa.
Sawa. Sawa. Wow.
Mm.
Zile actions, I mean vitendo nitakavyoambiwa, if it's so intense like kwenye masuala ya sexual, yeah, hayo hapana, sababu
Inakuweka close sana na mtu, okay.
Mm.
nishai kuambiwa kabisa, kuna filamu fulani unaweza kuigiza, kuna unajua movie za Tyler Perry vile if they are doing sex
Semi yeah, okay.
Mhm.
wanaonyesha, and I was told, ehe, na wewe sasa tunataka tushuti, Hata kama hatutokuonyesha kabisa, lakini tutaonyesha hadi wapi?
Yeah. Mhm.
Hadi kwenye mapaja huku juu, na mkaka pia ataonekana.
Eh.
Kwa hiyo hapo it means lazima uwe umevua.
Sure.
Yeah.
Au hata kama hujavua basi utakuwa umevaa kidogo. Afu ili things ziwe real and that's what we want in film.
Mhm.
Lakini wapo wanaoweza, ila kwangu mimi hiyo nimejiwekea hapana.
Mm. Ni limit. Sawa.
Kitu kingine ni mambo ambayo yatakuwa yanahusiana na siasa. Mimi nakataa, sitoweza.
Mm.
Mambo mengine, kuna vitu siwezi kufanya actually. Vingi vingi tu. Vipo ambavyo nakataa, na kuhusu kingine ni kuhusu hela pia naangalia.
Mm.
Ukinitajia hela ambayo mimi naona ni ndogo kwa mpaka sasa hivi nilipofikia brand yangu
Mm.
Mm.
na kukataa. Wengine wanasemaga familia utakuwa familia mpaka lini? Familia yangu ni baba yangu, mamangu,
Yeah.
Sawa.
wadogo zangu.
Kufanya kazi kiundugu ndugu.
Unajua mimi kwa nini nimemuuliza hivyo? Mimi nategemea swali la kitu cha kwanza ambacho ataniwekea kwa mikakati yangu, cha kwanza naangalia first of all tunafanya kazi for maslahi. Lazima utafanya kazi any kitu. Alafu baadaye ndo nitaangalia ile kitu sawa, nitafocus na ile maslahi ambayo na focus niipate. Lakini nitaangalia na je, kwa usalama wangu binafsi mimi je ni vipi? Lakini pia nina swali. Nitauliza hii mwishoni mtanijibu jamani. Kwa nini ametaja anafanya promotion za vitu mbalimbali? Kwa nini mawigi wanapromote wadada tu?
Maiki ana promote dada. Tukujibu la mwisho au sasa hivi? Mbona ankoti?
Naomba mnijibu mwishoni. Ah no. Naomba mnijibu mwishoni.
Yeah, sisi tunaankotia na promote pia.
Na yule ni mkaka au mdada yule?
Ehe. Yes, ni mkaka. Okay.